Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Allahu akbar kullama adda al-hujjaju faridata rabbihim. La ilaha illa Allah. Allahu akbar walillahi alhamdu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wahdahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi alkiram wa ashabihi alabrar wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'de. Jina lako Allah ninaanzia, sifa yako daima Arrahmanu, ulimwengu unapokea rehma hiyo. Sifa yako daima Arrahimu, akhera inapokea rehma hiyo. Ushukuriwe Mola wetu Allah tabaraka wa taala, mlezi wa viumbe vyote duniani na akhera, ufalme ni wako Mwenyezi Mungu. Tunakuitika tena tunakuitika Allah, tunakuitika ni wewe peke yako, hauna mshirika. Allah tunakuitika, shukurani ni zako Mola wetu, neema ni zako Mola wetu. Allah tunakuitika, tunakubali kwa moyo, tunatamka kwa ulimi. Hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala, daima milele ufalme ni wako wako. Tunakiri na tunakubali kwa moyo Muhammad ni mtume wako na ni mjumbe wako, rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Allah tusamee madhambi yetu na awarehemu ndugu zetu wazuri waliotangulia kuketi makaburini. Inaondoka Dhulqaada na sasa nadhani mwisho wa wiki itaelekea kuwa tarehe 1 Dhulhijja. Umeitwa mwezi wa Hijja. Duniani kuna matokeo mazito sana katika ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Na sasa misafara kutoka pembe nne za dunia wakiwakilisha mataifa yao tayari wanaelekea na wameelekea na wataelekea katika ardhi ambayo wameitwa na Mola wao. Anasema Mwenyezi Mungu, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka. Allah anazungumza nyumba ambayo ameiweka duniani Mwenyezi Mungu iko hapo Maka, iko hapo Maka. Fihi ayatun bayinatu maqamu Ibrahimu, na hapo kwenye nyumba hiyo ipo kuna yale maalama makubwa makubwa ya kujua ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, na hata miguu ya vikanyagio vya Nabiyullah Ibrahim vipo hapo. Allah anasema waman dakhalahu kana amina. Ukibahatika wewe kufika hapo, unayo visa ya kwenda peponi. Uko chini ya uaminifu, uko chini ya ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Kuna nini Mola wetu? Walillahi ala nasi hijjul baiti liman istataa ilayhi sabil. Allah anasema ni lazima kama uwezo unao kwenda na wewe ukaitike hapo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Na kila unapoendelea unabisha, Mungu anasema ana utajiri, labda utakutana na lizito. Labbaik Allahumma labbaika. Misafara ya ndege inatokea pembe nne za dunia na tayari inaegesha mji wa Jeddah, na hapo wamevalia ihram zao, shuka zao mbili, ndugu zenu wameweka nia kwenye miqati, labbaik Allahumma umra, wanakwenda kutekeleza ibada yake Allah tabaraka wa taala. Itazame filamu hii, ifungue video hii, dunia inasisimka, mabilioni malaika mbinguni tayari wameegesha duniani kwenye ardhi hii ya Waislamu, wakiwasubiri wale walioitwa dhuyufur Rahman, dhuyufur Rahman, dhuyufur Rahman.
Delegation za wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, delegation za wageni wake Allah Tabaraka wa Taala, wameitika kadi rasmi, wanakwenda kuonana na Allah, na hao neno lao wanakwenda wamevaa shuka zao mbili bila nguo yoyote nyingine. Neno lao ni hilo hilo, Waislamu ndiyo shiari yao, devise yao ni hiyo, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Allah tunakuitika, Allah tunakuitika, Mola wetu tunakuitika, Allah tunakuitika, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Wafupi kwa warefu, wanene kwa wembamba, wazuri kwa wabaya, weupe kwa weusi, kwa lugha zote za dunia, matajiri kwa maskini, maraisi na wenye utawaliwa, wote wanaelekea katika ardhi takatifu wakimlabi Mola wao. Hao watazameni wanakwenda kuna nini? La kwanza wameiona Al-Kaaba, wakiingia kwenye nyumba ya Allah Tabaraka wa Taala, msikiti wa Makka. Sala moja ameiwekea thawabu Allah. Wanaodiriki Ijumaa leo moja wanaandikiwa laki za Ijumaa mbinguni. Waman dakhalahu kana amina. Ukibahatika, ukiona duniani umebahatika, wallahi umepata bahati kubwa sana wewe mwenye uwezo. Na sasa bega zao ziko wazi, wameashiria kwenye Al-Kaaba jiwe leusi liliotoka mbinguni likiletwa na Adamu alayhi salam. Wanazunguka waliyatawafu bilbaiti alatiq. Allah anasema zungukeni, zungukeni hiyo nyumba ni mara saba kwa dua zao. Connection ya mbingu imefunguka, iko wazi. Semeni na Allah, semeni na Allah, mkijiombea, mkiwakumbuka ndugu zenu, mkiombea taifa zenu, mkiombea jamii zenu, mkiombea familia zenu, zitakwenda dua kwa Allah Tabaraka wa Taala, mzunguko wa mara saba kwa neno la pamoja. Labda mmesahau dua, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Neno hili wanalikariri pia mara saba. Wanakwenda wapi? Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, wanasali rakaa mbili kwenye vikanyagio vya Nabiyullah Ibrahimu alipokuwa akiipandisha Al-Kaaba, yeye na mwanaye Ismaili waliinua dua, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allah tupokelee ibada hii, ipokee na dua hiyo iombwe. Wamemaliza rakaa mbili, wanaelekea kwenye mlima wa Swafa, wanakwenda Marwa. Ni ibada. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Kutembea kwenye Swafa kwenda Marwa mara saba ni moja katika kutukuza dini ya Mwenyezi Mungu, ni ibada. Wamemaliza, wameivumbua Zamzamu, maji ya muujiza ambayo kwa manuizi shifa ipo. Wamekunywa, wamenyoa nywele zao, wanaisubiri Waislamu tarehe 8. Tarehe 8 wiki ijayo, 8 ya Kiislamu, yaumu tarwiya, watavaa shuka zao wakimlabi Mola wao. Labbaik Allahumma labbaika, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Wanaelekea Mina, wanatoka Maka wanaelekea Mina. Waislamu, haya yanasubiriwa wiki ijayo, yanasubiriwa, ulimwengu utayashuhudia. Wamekaa Mina na hapo wanapunguza swala, dhuhuri rakaa mbili, wanaisubiri al-asri, wataisali rakaa mbili, wanaisali magharibi rakaa tatu na laishai rakaa mbili. Wametulia tarehe 8 wakimlabi Rabbul Izza wal Jalali, wakimtukuza Allah, wakiinua dosie zao mbinguni kwa lugha zao. Waislamu watalala tarehe 9 Dhulhijja, wanaamkia ardhi ya Arafa, hapo ambapo amekwisha mtafuta baba yetu mama yetu Muda umekuwa mrefu. Hapa wameonana sasa, wameambiliana, wanainua dua kwa Allah, Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, sisi mimi Adamu na Hawa tumefanya dhambi mbinguni. Allah, kama utusamee ukatuhurumia tutakuwa na hasara. Hii ndiyo Arafa aliyoitaja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa. Hija ni hapo Arafa, hija ni hapo Arafa. Watashinda wakimtaja Allah kwa dua zao, na hasa wameambiwa huyu ni wakati wa baada al-asri. Watasimama mahujaji wima wakiinua mikono kwa Allah, wakimwambia yote yaliyojaa kwenye vifua vyao. Allah anazungumza nao, anayapokea moja kwa moja. Na hii ndiyo haji. Wamechoka tarehe 9, jua linazama, wanaelekea kulala Muzdalifa, sehemu ambayo hakuna tandiko wala kitanda, wote mamilioni ya watu, kama alivyosema fa idha afadtum min Arafat fadhkurullah, ikiisha Arafa fadhkurullah inda al-mash'ar al-haram, nendeni Muzdalifa muendelee kumtaja Allah tabaraka wa taala. Hapa Arafa wamesali dhuhuri rakaa mbili, wakachanga na alasiri rakaa mbili, na kabla ya sala wameipata khutba kubwa ya Imamul Umma aliyoitoa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, sehemu walizokuwa ndugu zangu Waislamu Muzdalifa wamelala, wameamka, wameokota mawe, wanaelekea kupiga mawe kwenye kiguzo cha Jamarati, ambapo alipomlaza baba yetu Abraham mwanaye Ismaili ili amchinje sehemu hiyo, Ibilisi akawatimua wakamtupia mawe. Ndugu zangu, imemalizika ibada hiyo. Wamejaribu kuchinja kufanana na baba yenu Nabiyullah Ibrahimu na kaka yenu Nabiyullah Ismail, katika mtihani walioupata mzito sehemu hiyo. Wamemaliza, wamenyolewa, wanarudi Maka kuifanya tawaful ifadha. Mahujaji wanarudi Mina tarehe 10 siku ya Laidi, kuikaa siku tatu, imemalizika, wanaelekea Maka kuizunguka Al-Kaaba kwa kuiaga ardhi takatifu. Hao wamekwenda Madina, Madinatu Rasulillah, Madinatu Rasulillah, ambapo ndiyo alikimbilia Mtume katika hijra yake. Ni wamekwenda kumtembelea kwenye kaburi lake Rasulul Umma Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, aliyezikwa ndani ya chumba cha mke wake Bi Aisha. Hapo ndio ambapo yupo. Hapo wanakwenda kuitoa salamu ya moja kwa moja kwa Mtume, moja kwa moja, assalamu alaika ya Rasulallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wamemaliza. Hapa pembeni, mkono wa kulia pembeni, kuna mauti amezikwa hapa kigogo wa imani Aba Bakri Siddiqin radhiyallahu anhu. Amezikwa hapa Aba Bakri Siddiqi kwa ruhusa ya mwanaye Aisha binti Abi Bakri. Bakari anamwambia nizikwe hapa, nizikwe hapa karibu ya mpenzi wangu Mtume. Pembeni kidogo hajafa Umar, amekwisha chomwa mikuki alfajiri msikitini, damu inatoka. Umar akinywa maziwa yanatoka kwenye madonda yale nje, anaamini kuwa siwezi kuishi tena. Alimtuma mwanaye, nenda uniombee ruhusa nikifa kwa Aisha aniridhie na mimi nizikwe hapa pembeni ya Abu Bakri na Mtume, nizikwe hapa. Aliitoa ruhusa Aisha Waislamu, akazikwa Umar. Mpe salamu Aba Bakri, assalamu alaika ya Aba Bakri, waziri mkuu wa Uislamu, assalamu alaika ya Umar ibn al-Khattab. Hapa ni Madina, hapa sogea kidogo, iko sehemu aliiashiria Mtume, baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna. Hapa kwangu na hapa kwenye nasalisha, hapa mtu akiingia Ameingia katika bustani la peponi. Allahu akbar, Allahu akbar. Nenda ukasali rakaa mbili ndani ya bustani la peponi. Wametoka mahujaji wanakwenda Quba, msikiti aliyoujenga Mtume, bado wanaingia Madina. Allah akaufananisha akauita awal masjid usisa ala taqwa, msikiti wa kwanza ulijengwa kiucha Mungu. Ukisali rakaa mbili unaandikiwa umra. Ndugu zangu Waislamu, hii ni ibada umma muipokee kwa mikono kila wakati, muhisi nyie ambao mna uwezo, muwekeni fikra, mna uwezo. Ibada hii Waislamu haikuwezekana hija labda kwa uwezo mkubwa wa maelfu mengi, basi iwezekane umra, iwezekane umra kwa mwaka, kwa mwezi wowote, kwa siku yoyote, uende ukafanya ibada hii, ukazikanyage ardhi zilizopendwa na Allah tabaraka wa taala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ni umma wako Allah. Umra ni bei ndogo, hija ni bei kubwa, zote ni ibada kwako. Umma huyu uzifikirie, waja wa Allah. Tunaelekea kuingia Dhulhijja, mwezi ambao aliutangaza Mtume. Zinafungwa siku 10 kwa khiari, zinafungwa siku 9 ndani ya siku 10 kwa khiari. Pia kuna swaumu mojawapo inaitwa Yaumu Arafa. Ukiifunga swaumu hiyo unavutiwa madhambi kwa kiasi kikubwa. Na hapo kuna matayarisho Waislamu ya kumlaza mnyama siku ya Laidi kubwa. Chinjeni ndugu zangu, chinjeni. Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu hana shida ya nyama wala hiyo damu, ana shida ya kuone kijana umenunua mbuzi wako, kondoo wako, siku ya Eid unamlaza chini, unaelekeza kwa Allah, unamwambia Allah, nachinja udhiya yangu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Umepewa mengi na Mwenyezi Mungu, umezawadiwa mengi sana. Chinja, swali na uchinje, swali na uchinje. Hiyo ni ibada Waislamu ambayo Allah anataka kuoneni. Usithamini pesa miezi 12 au toshindwa kutoa 150,000 200,000 kumnunua kondoo umpeleke kufanana na kaka yako Ismaili alipolazwa chini na baba yake Abrahamu, baada ya ndoto za kila mara akiota Abraham kwa ahadi aliyoitoa wakati alitembelewa Mtume Ibrahim, kubashiriwa mke wake atapata mtoto. Hawa ni malaika ambao wamemtembelea akiwa na Sara. Malaika hawa ndugu zangu walikirimiwa kondoo wakakataa kumla, akaona fedheha Ibrahimu, kwa nini hamli? Wakamwambia sisi hatuli leo, chochote ambacho tunachokitaka wewe huwezi kutupa. Akasema lolote mnalolitaka nitakupeni. Sasa majaribio yanarudi. Walikwenda kuangamiza watu wa Luti ambao maasi ya wanaume kwa wanaume yalikuwa yamekithiri. Inna ursilna ila qaumin mujrimin, tunakwenda kuangamiza waovu. Linursila alaihim hijaratan min tin, tukawaruhusu mawe yatoke juu ya waangamize. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo aliahidi Ibrahimu, siku yoyote, saa yoyote, chochote mtataka nitakupeni. Kamzaa Ismaili uzeeni, aidha kamzaa mwanaye Ismaili uzeeni. Sasa ndoto inakuja, nimchinje mwanangu, nimchinje mwanangu, namchinja mwanangu. Ndugu zangu Waislamu, ndoto za manabii si uongo. Alimuita mwanaye, yaliyopitika ni mengi. Na hapa Mina, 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 Muna, tarehe 10 Dhulhijja, siku ya Laidi kubwa, ndio baba na mtoto wanashauriana, nimeona, nimeona, nimeona nikuchinje mwanangu. Mtoto alimwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba tekeleza, tekeleza, niko tayari kupokea hiyo. Walikaa, walijaribu, kisu kilikataa, walijaribu, walishauriana, kisu kilikataa kwa mitindo yote, kisu kilikataa, hata kwa chongo la kisu. Mtoto anamshauri baba, kisu kilikataa, machozi yanawatoka, jasho inawamwaika, wawajui wafanye nini. Na mwisho alichukua chongo la kisu kwa ushauri wa mwanaye, baba, labda ni huruma, weka Kwenye koromeo langu, ukishindikiza tu ukasukuma litachanika. Alimuaga akamwambia, ndiyo buriani, salamu kwa mama yangu, avute subra, pandisha kanzu yako baba yangu, damu zisiruki, mama atakuuliza asigundue. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim. Walijisalimisha Waislamu kwa yote, na kisu tayari kilikataa kabisa. Na hapo ndiyo Mungu anasema fadainahu bidhibhin adhim, takbira iliyotoka mbinguni iliwaletea kondoo mzuri, fidia juu ya Ismaili. Ikawa sunna tusiombwi watoto, lakini tukachinje. Fadhbahu ya ahla alquran, nendeni mkachinje wafasi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Namsalia Mtume amri ya Allah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an khulafai ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillah wa aqimis sala.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.